Dini ya Kikristu nchini leo wameungana na waumini wenzao duniani kote kusherehekea sikukuu ya Pasaka ambayo ni kufurahia kufufuka kwa Mwokozi wao Yesu Kristo aliyekufa msalabani miaka 2000 iliyopita. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Ibada ya Pasaka imefanyika katika makanisa mbalimbali ambapo kanisa la Mtakatifu Joseph waumini walijitokeza kwa wingi kushiriki ibada hiyo, huku kanisa la KKKT Azania Front Rais Dr. John Pombe Magufuli na mkewe walishiriki ibada hiyo iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa. Akizungumza katika ibada hiyo, Askofu Malasusa amewataka waumini wa Kikristo nchini kuishi na kumtegemea Mwenyezi Mungu kutokana na watu wengi kukosa matumaini ya wokovu baada ya kuacha kufuata maandiko na miongozo ya Mwenyezi Mungu. Amesema kufufuka kwa Yesu Kristo kumeweka tumaini la uzima kwa waumini wanaomfuata Mwenyezi Mungu, ambapo amewataka Kristo kuishi kwa upendo, huku pia akiwataka viongozi waliopewa madaraka kusimamia uadilifu na huku wakimtanguliza Mwenyezi Mungu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kifo kiliwatisha watu wengi, na kabla ya Yesu kufufuka, msalaba ulikuwa ni mahali ambapo hapana hadhi yoyote, lakini kwa kufufuka kwa Yesu, msalaba ulikuwa jambo la hadhi. Msalaba ulikuwa ni mahali ambapo wahalifu walipata adhabu yao, lakini kwa yeye huyu Yesu, kwa kufa kwake pale msalabani, kumetuonyesha ufahari wa huo msalaba.
Akizungumza baada ya kupewa nafasi ya kuwasalimia waumini waliohudhuria ibada hiyo, Dr. John Pombe Magufuli amewataka waumini pamoja na viongozi wa dini kuendelea kumwombea katika ngazi ya kuwatumikia wananchi kutokana na kazi hiyo kuwa ngumu na inahitaji maombi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuitekeleza.
Yesu Kristo alipokuja duniani hakubagua makabila yetu, hakubagua dini zetu, hakubagua hata imani zetu. Alikuja kutufia sisi wote, kwa sababu lengo kubwa lilikuwa ni kuja kwake atupatanisha na Mwenyezi Mungu. Wakati tukifuata mafundisho hayo na upendo mkubwa ulioonyeshwa na Bwana wetu Yesu Kristo, sisi Watanzania tuwe wamoja, tusibaguane hata katika vyama vyetu.
Aidha, Dkt. Magufuli ameendelea kusisitiza na kuwataka wananchi kufanya kazi kwa bidii pamoja na kuwataka watendaji na viongozi waliopewa dhamana ya kutumikia wananchi kutimiza wajibu wao.
Maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Sisi Watanzania kwa umoja wetu, kila mmoja tukiamua kufanya kazi, Tanzania haitakuwa nchi masikini, wala hatutahitaji misaada yoyote kutoka nje. Hatutabembeleza misaada ya masharti tunayopewa.
Katika ibada hiyo, rais pamoja na mkewe Janet Magufuli walifanyiwa sala maalum ili watimize wajibu wao kwa kumtanguliza Mungu na kuepusha na mabalaa na maadui wenye nia mbaya dhidi yao. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.